Tu. Sawa sawa. Alikuwa akifanya miujiza, mazingaumbwe mazingaumbwe, watu wakawa wanafanya nini? Wanamuandamia. Lakini alipokutana na huyu Yesu, Biblia inaniambia ba Yesu mwenyewe akashangaa yale ambayo mambo Yesu Kristo alitenda kupitia mtumishi wa Mungu. Amen. Na yeye akawa mfuasi wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunapomzungumza Yesu Kristo, yeye ndiye mwamba kwa kanisa, na kanisa limejijenga katika nani? Kristo Yesu. Lakini hili kanisa lenye nguvu limeshika nini? Neno. Neno la kweli, neno ambalo halijagoshiwa. Kanisa lolote lazima kuliishi neno la kweli ambalo halijagoshiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunalitazama kanisa lenye nguvu kama kanisa ambalo limeshinda malango ya kuzimu, lakini limekubali kujenga msingi wake katika Kristo Yesu na kuliishi neno la kweli, yaani neno ambalo hajafanya nini? Halijagoshiwa. Haleluya. Kanisa lenye nguvu. Tukasema Mathayo 16 na mstari wa 18 ni andiko letu pendwa, tutaendelea kulisoma tena. Mtu mmoja afungue hapo tusome. Mathayo 16 mstari wa 18. Yatosha tu vipengele hivi vichache ambavyo tumejifunza hata jana. Mtu mmoja akichukua hatua, haleluya, anaweza kutoboa. Mathayo 16 mstari wa 18. Tukasoma neno la Mungu linasemaje? Alafu tutaanza hapo, tutaendelea kuanzia hapo. Tukasema Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: nami nakuambia, unaweza ukarudia nyuma yangu, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wala milango ya
Yesu Kristo akamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Yesu Kristo nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu, sio mlango, milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Nikasema watu wakishakemea pepo, watu wakaanguka, wanahesabu wao ni kanisa na wanakwenda mbinguni. Yesu Kristo alipokutana na wanafunzi wake akawatuma kwenye makundi waende kuhubiri Injili. Waliporudi, ushuhuda wa kwanza kutoka kwa wanafunzi ulikuwa hivi: tumetoa pepo, si ndio? Ndio ushuhuda wao waliokuwa nao. Pepo wachafu wamefanya nini? Wametutii. Yesu Kristo akasema, nalimuona shetani akianguka kutoka wapi? Mbinguni. Lakini anasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme. Mimi nikitoa tafsiri ya kanisa napata tafsiri nyingi. Kanisa ndilo ambalo litakuja kutwaliwa na Kristo. Kwa ukiuliza kanisa ni nini, utasema ni wale ambao watakuja kutwaliwa siku ya kwanza. Ni wale ambao watatwaliwa. Hilo ndiyo kanisa. Kwa nini? Tunapopata uokovu tunaliishi tumaini la uzima wa milele. Sema amen. Kanisa lolote linaishi tumaini la uzima wa nini? Wa milele. Kwa unapozungumza kanisa, ni lile kundi ambalo limejiandaa kumlaki mwana wa Mungu kutoka mawinguni. Sema amen. Kwa kama upo kanisani, umepanda gari, unasikia tunaenda uzima wa milele, uzima wa milele, panda twende uzima wa milele. Wale uzima wa milele hapo sio kwerekwe. Haleluya. Amen. Ukisikia kondakta wa hiyo gari anapiga debe, mtumishi wa Mungu mchungaji Mvungi anasema utakatifu, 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 ujue ya kwamba anapiga debe la kwenda wapi? Mbinguni.
Anasema kanisa, ingia ingia, hili ndo kanisa la watakatifu, watu wa Mungu ambao tunaenda kumuona Mungu, kumlaki Mungu mawinguni. Jua ya kwamba hilo ni kanisa. Lakini ukikuta kondakta anapiga debe na kusema tunakwenda, njoo tu kama ulivyo na ukae hivyo hivyo, hamna shida, fanya tu unavyotaka, lakini ili mradi wewe njoo tu, wewe njoo. Hapana. Sisi tunawaita watu ambao wanakwenda wapi? Hata kama wanakuja kama walivyo, sharti wakiingia kwenye gari wasikie habari za kwenda mbinguni. Umepanda gari ya kwenda wapi? Umepanda gari ya kanisa. Mtu mmoja akapanda gari. Alipofika ndani ya gari, stori ambazo zilizokuwa zinapigwa kwenye gari, akamwambia samahani, naomba nishuke. Kwa nini? Sio stori za kule anakokwenda. Haleluya. Unaweza ukapanda gari unaenda Kwerekwe, si ndio? Sasa hapa sijui nitasemaje. Lakini unafika kwenye gari unasema, konda, ukifika hapo utanishusha hapo airport. Sasa hii gari inaenda Kwerekwe airport, na gari labda ya mkini ya Kwerekwe haipiti wapi? Unasikia watu wanasikia habari za airport. Hapana. Haleluya. Unakwenda Dar es Salaam, lakini unapofika kwenye boti unasikia watu wanapiga habari za kwenda wapi? Kwenda wapi? Alafu na wenyewe kwa sababu umepata siti unasema hii siti yangu siiachi. Haleluya. Upo tu. Watu wasema tukifika Pemba pale yae sijui itakuwa hivi na vile. Yani Pemba. Sasa hivi dakika chache tunaenda Pemba. Jirani yako anakuuliza, vipi kwani unaenda wapi? Ambaye mimi naenda Dar es Salaam. Tunaenda Pemba. Mimi siti yangu siiachi. Umeng'ang'ania nini? Shuka mara moja. Haleluya. Ukisikia gari linapiga hadithi za kwenda mbinguni, hilo ndilo la kung'ang'ania siti. Haleluya. Umepanda gari, lakini hadithi zinazozungumzwa, upo ndani ya kanisa, lakini mambo yanayotendeka sio mambo ya uzima wa milele, sio mambo ya kuurithi ufalme wa milele. Haleluya. Ni kama mitambiko fulani, ni kama miujiza fulani tu, ni kama viini macho fulani. Nakumbuka tulipokuwa wadogo tunatoa shilingi 50 tunaenda kuangalia mazingaumbwe. Mazingaumbwe yenyewe unaweza ukashangaa, tunatengenezewa hela, eti weka hapa makaratasi yanabadilika kuwa hela. Alafu huyu mtu aliyekuja kwa ajili ya kututengenezea sisi hela, tunacheka na kufurahi, amekusanya 50 50 zetu. Ni kitu cha kushangaza. Na bado na sisi tumekaa tunatoa macho, kweli huyu ana hela eti anaweza akatengeneza hela kigunia kizima. Sikiliza nikwambie, achana na mazingaumbwe, kaa ndani ya kanisa ambalo linamzungumza Kristo, linazungumza utakatifu. Hilo ndilo gari linalokwenda uzima wa milele. Haleluya. Na hilo ndilo kanisa. Haleluya. Ambao hawakuwepo leo nimezungumza, hii ni version nyingine. Haleluya. Sema napokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo gari ulilopanda linakwenda wapi? Uzima wa milele au linakwenda kuingia kwenye milango ya kuzimu? Yanayozungumzwa ni mambo ya namna gani? Yanayozungumza yanaashiria kuishinda milango ya kuzimu. Haleluya. Nikasema leo imani imepozwa. Yesu Kristo amegeuzwa mkia wa kupungia mapepo. Ndio maana leo watu kanisani wanaenda tu, wewe sijui umezaliwa tarehe, naona tarehe, yes 099, yes baba, tarehe 9 nimezaliwa, yes yes yes. What for? Inanisaidia kwenda mbinguni kujua mimi nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 10 na mwezi wa pili 2000 na sijui, inasaidia mimi kwenda mbinguni. Hata pepo wachafu wanajua. Kwenye Biblia yuko mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo la uaguzi, ambaye alitumiwa na watu. Pepo la uaguzi, unajua maana yake nini? Ninajua hata jana kama ulikula makande. Haleluya. Kwa leo watu wameacha kufuata misingi ya imani, wanapoozewa imani, wananyweshwa imani iliyopoa. Alafu wako wameng'ang'ania siti, wanasema hili ndio kanisa, hili ndio kanisa, hili ndio kanisa. Lakini yanayohubiriwa, yanayosemwa, yanayofundishwa hayaashirii kushinda milango ya kuzimu. Haleluya. Kanisa sharti kushinda milango ya kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sifa za kanisa lenye nguvu. Nikasema sifa kuu ni kukua na kuongezeka. Kukua kiroho na kuongezeka. Lakini kiidadi pia tunakuwa.
Nikasema haijalishi tumekuwa kiuchumi, kanisa lina miradi mingapi. Kuna makanisa makubwa leo yanatishia, yanasema sisi sijui kanisa la kwanza, sijui sisi ni nini. Kanisa la kwanza lilizaliwa Pentecost. Leo tutajua kanisa la kwanza lilikuwaga wapi. Huko nyuma tulikuwa na dini zetu za Kiyahudi, tulikuwa na dini zetu, hata leo zipo Buddha, wana miungu sijui 3000 na ngapi. Kuna dini zipo za ajabu, hata mababu zetu walikuwa wanaabudu. Sawa sawa. Kwa hiyo dini zilikuwepo kabla ya Yesu Kristo kuwepo. Ndio maana sheria ya Musa ilishuka. Amen. Na ndio maana tunazungumza habari ya makuhani, ndio ambao walifanya hila ya kumuua Yesu Kristo. Wale walikuwa ni makuhani wa hekalu la nani? Kama ilikuwa sio dini. Haleluya. Kwa kuzaliwa kwa kanisa, tunaposherehekea Pasaka lazima tuone kuzaliwa kwa kanisa lenye nguvu. Haleluya. Lazima tuone kuzaliwa kanisa lenye nguvu, na tutoke kwenye dini na tuhamie kwenye kanisa. Haleluya. Leo watu bado wako kwenye dini lakini wanaita kanisa. Kuna vitu viwili lazima tuvitofautishe. Makutaniko ya kidini sio makutaniko ya kanisa la Bwana. Amen. Hata sisi tuna dini yetu nzuri inaitwa EAGT. Haleluya. Ikigoma kusimamia misingi ya imani, ikaanza kuipoza poza imani, na yenyewe inabadilika na kuwa dini. Haleluya. Na wenye hiyo dini watakuwa wanaipenda dini yao. Amen. Lakini leo nataka nikwambie, ninajivunia kwa sababu hata sasa bado hatujaipoza imani. Hatuna injili ya tia maji tia maji, ongeza na mafuta kidogo, wapi keki kidogo ya upako, nipatie na epo nipate kufunguliwa uzazi. Lakini bado leo tumelibeba jina la Yesu, tukiamini katika hilo hakuna chochote kinachoshindikana. Msingi wetu tumejenga katika mwamba imara ambao ni Kristo Yesu, naye anasema nami nakuambia, nami nakueleza kanisa la Airport, ninakuambia mtu wa Mungu, hakuna kingine kitachokufanya kuwa imara. Mimi nakuambia wewe, usipojenga msingi wako katika mimi, kamwe utashinda milango ya kuzimu. Ili kushinda milango ya kuzimu, lazima Yesu aonekane ndani ya kanisa, sio maombi. Amen. Kama Yesu tunamtafuta kwa maombi, amen, hamtanielewa. Kuna waombaji wazinzi. Amen. Yaani kuna waombaji wa mbea, kuna waombaji wasengenyaji. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nisiende mbali, tufike hapa. Nikasema sifa za kanisa lenye nguvu. Wewe ambaye ukuwepo, sifa ya kwanza kuu ni kukua na kuongezeka. Tukasoma katika Waefeso 4 mstari wa 12 hadi 16. Tukasoma katika Efeso 4:12 hadi 16. Pale nikafurahia andiko linalosema hivi: hata kukua kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Kanisa linapaswa kukua. Kanisa ni nani? Sema ni mimi. Sema ni mimi. Kanisa ni nani? Kwa hiyo unapaswa kukua na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, sio cheo. Kuna watu leo wanajiita sijui mimi mfalme sijui wa nini. Yaani kuna watu wana majina ya ajabu ajabu. Wapo, sipendi kuwasema, ila vimo vyao si katika Kristo. Vimo vyao si katika nani? Kimo chetu ni katika nani? Kristo. Kwa tunaposema kanisa letu lina nguvu, lazima tujipime katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kristo alikuwa mwaminifu, lazima tuwe waaminifu. Alikuwa ni mtakatifu, lazima tuwe watakatifu. Alikuwa ni mvumilivu, lazima tuwe wavumilivu. Kristo Yesu akutoka kwenye lengo wala kusudi ambalo aliletwa na baba yake hapa. Amen. Lazima hayo. Na Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwani hakuna atakayemwona Mungu pasipo huo. Kwa kumbe kiwango cha kanisa lenye nguvu ambalo litaweza kushinda milango ya kuzimu ni kanisa ambalo litakuwa lina bidii katika kutafuta amani na watu wote, lakini na ambalo linaishi utakatifu. Haleluya.
Ukiona kanisa linapiga mateke utakatifu, kanisa linasema hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa. Biblia inasema dhambi ni dhambi. Haleluya. Kuna dhambi moja imetajwa kwenye Biblia na sipendi kuisema sana. Inasema hiyo haisamehewi, kumkufuru nani? Roho Mtakatifu. Lakini tizama watu leo, dhambi kubwa ni uzinzi. Hivi kumkufuru Roho Mtakatifu ni uzinzi? Kwa dhambi kubwa ni nini? Ni uzinzi. Dhambi kubwa ndani ya kanisa ni ulevi. Kwa mtu akishaacha uzinzi, akishaacha ulevi, ndani ya kanisa yuko salama. Anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu anavyotaka, anaweza kuwa ndani ya kanisa, yani yeye ni chachu ndani ya kanisa anavyotaka, na kila mwaka anasherehekea Pasaka. Na sherehe za Pasaka ziliposherehekewa na wana wa Israeli, Bwana akawaambia, ondoeni chachu katikati yenu, isipatikane chachu katika siku hizi zote mnazoenda kusherehekea, isipatikane chachu. Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha sheria, ilikuwa ni chachu kabisa. Hautakiwi kula mkate wenye chachu, chakula chenye chachu. Ulitakiwa kula kama ni mkate ambao hauna chachu na mboga chungu, ulitakiwa kula hivyo, chachu isipatikane, msamaha upatikane, mle pamoja, muweze kushiriki chakula chenu pamoja kwa furaha. Lakini leo tunasherehekea Pasaka, lakini chachu iko ndani ya kanisa. Alafu tunajiita kanisa lenye haleluya. Sifa kuu nikasema kukua na kuongezeka. Naomba nitaje hizi alafu nitaruka niendelee mbele. Sifa zingine ambazo ukiziona hizi sema hili sasa mimi ni kanisa lenye nguvu. Kwa wapendwa ambao mko hapa, nataka ukaanze kujitathmini. Halo, sema halo. Halo. Uko hapa? Wangapi wako hapa? Haleluya. Usiwe na hesabu dakika ukiwa hapa. Tuko eh? Amen. Nataka ukaanze kujiona ukikua. Sasa kama hujui hivi ninakuwa usikui, mtafute kuhani wako, mtafute mwalimu wako. Mchungaji wako ndiye mwalimu wako. Mwambie mchungaji, hivi mimi bwana nimefundishwa kukua na kuongezeka. Hata yale aliyosema kwamba tunapokuwa kanisa, umoja katika imani, kuijua sana imani, kumfahamu sana Yesu Kristo, ndio dalili za kuonesha umekua. Lakini kuwa mtu mkamilifu, hizo ndio dalili kwamba umekua. Haleluya. Katika na kufikia, hata kufikia cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Hivyo vitu vitakuonesha kwamba umekua. Kwanza unaifahamu imani yako. Maana hautetereshwi na imani yoyote, lakini unamfahamu Yesu wako. Kwa habari ya miungu mingine, Yesu kwako ndiye Mungu na hakuna mwingine. Haleluya. Na unamjua uwezo alionao, unajua nguvu alizonazo, unajua mamlaka alionayo. Kwa hiyo haui muoga muoga, haui mwenye hofu hofu, hauna mashaka, unaweza kumtegemea. Kama ambavyo mtoto mdogo anaweza kumwambia babake, umeona hilo gari baba, utanunulia juzi, kesho baba ile ndege imepita, ile ni ya kwako baba, utanunulia kama mimi. Akiambia nitakununulia, anasema babangu kasema ataninunulia ndege, na anafurahi kwa sababu anajua huyu ni baba na anaweza chochote. Mtu akimchokoza sema baba yangu akija nitamwambia. Lakini wewe unapopita kwenye nyakati ngumu unasahau kwamba unaye baba aliye na nguvu, aliye na mamlaka. Ila unapopita katika nyakati ngumu, katika hali mbaya, unapopita katika nyakati nzuri pia, ni nyakati ambazo unataka utambue ninaye baba. Hata kama nimefanikiwa, mimi ninatakiwa nitembee kama ambaye ninaye baba. Haleluya. Huko ndiko kuonesha kukua. Nikasema kukua sio tu kwamba tumeongezeka kwa idadi, tulikuwa 10, sasa tuko 20. Naweza tukawa 20 afu wazima wawili. Ipi bora? 10 wazima wote au 80 wazima wawili? 10 wazima wote. Haleluya. Kwa kanisa la watu 10 linaweza likawa lina nguvu kuliko kanisa la watu 1000. Kama tu kanisa litakuwa limekuwa na kufikia umoja wa imani. Amen. Lakini imani inayozungumza ni imani katika Kristo Yesu. Anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa. Ni imani ambayo imejenga msingi wake katika Kristo Yesu. Nukta. Amen. Wangapi wanatamani kukua na kuongezeka? Haleluya. Imani yako ikaongezeke, sema amen. Kumfahamu kwako Kristo Yesu kukaongezeke, sema amen.
Lakini pia hali yako ya ukamilifu ikaongezeke. Haleluya. Na kimo chako kumwelekea Kristo kikaongezeke. Usiseme afadhali sisi kanisa la hapa. Mbona lile kanisa wanaenda kanisani uchi kabisa? Usiseme, usijikompee na watu waovu. Amen. Jikompee na Yesu. Inawezekana nyinyi hamna afadhali, wote tu ni wale unakuta darasani mtu wa kwanza kapata D. Yaani darasa anayeongoza amepata D. Maana waliobaki wote si F. D na wewe umefaulu. Umekuwa ngapi wa kwanza? Ndio maana hata serikali na yenyewe siku hizi imeacha. Wa kwanza, kumbe unaongoza wajinga. Haleluya. Unajiona kanisa lenye nguvu kwa sababu heri angalau hata sisi. Sasa angalau nyie kueni sasa, amen. Tokeni hapo, kueni mmerizika na level yenu. Kwa nini? Kwa sababu walio chini yenu wameoza kabisa. Sisi hatujikompare na wao, sisi tunajikompare na Kristo, kwa sababu ndicho kimo cha utimilifu wetu. Haleluya. Yesu Kristo ndio kimo cha utimilifu wa kanisa. Amen. Sifa zingine za kanisa lenye nguvu nitazisema tu pale nitaposikia kueleza, nitaeleza. Kanisa lenye nguvu lina maono na linatimiza utume wake na mwito wake. Kanisa lenye nguvu lina maono na linatimiza utume na mwito wake. Utume wa kanisa ukitaka kuusoma upo katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu Kristo anawaagiza Mathayo 18 mstari wa 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Ambaye nendeni ulimwenguni mote. Sawa? Anasemaje pale mtusome? Anawaagiza kwenda ulimwenguni. Anawaambia hapa mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kanisa lolote, maana yake mimi hapa ni agizo langu kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Nitakuonesha kanisa lilipozaliwa. Ukiacha kuishi wito wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu, haleluya, jua umeacha kuishi maono. Hauna maono, wewe sio kanisa. Maono ya kanisa, wapendwa, sio kujenga viwanda. Na kama tunajenga viwanda ni ili watu wamjue Kristo. Tunaweza kujenga viwanda, kumbe ndio tunavyotengeneza hivi vinguo vya kuvaa nusu uchi. Amen. Haleluya. Kule ninakofanya, ninakochunga kanisa, kanisa moja la mtakatifu sijui nani nani lipo kule kwenye kona tu, ukipandisha linamiliki nyumba fulani, limepangisha ile nyumba, limepangisha baa. Vijana wetu ndiko wanakodanganyiwa, vijana wetu ndiko wanakopata ujauzito, ndoa ndiko zinakovunjikia. Kanisa. Haleluya. Kwa kanisa lazima lijue vitu vya kufanya. Maono yetu, chochote tunachokifanya. Amen. Tutajenga kanisa kubwa hapa, sijui tutaweka hivi na vile. Vyote tutavoweka ni kwa sababu tunataka Bwana atukuzwe. Tunataka watu wamgeukie nani? Kristo. Si kwa ajili ya anasa zetu, si kwa ajili ya kujiridhisha na kujifurahisha miili yetu, nafsi zetu. Ni ili watu wamjue nani? Kristo. Na kama ni mradi tumefungua kiwanda, tunatengeneza malapa, kwa sababu watavaa watu wasichomwe na miba wakane. Tunapata kipato ili tuhubiri nini? Injili. Lazima kuwa na maono kwamba hapa tunafanya hivi tupate kipato ili tuwapelekee watu injili, sio tupate kipato ili watu watufahamu. Kuna mtu anaanza kupita, yani ile nyumba yangu inaisha kwa kweli, yani inaisha, anamshuhudia Mungu nyumba inaisha, akihamia watamkoma. Yani Mungu akubariki nyumba, yani ndilo wazo lako tu kwamba watakukoma, ndio maana ujengi. Sema tunaomba vibaya. Na kanisa likifanya vibaya linatoka kwenye maono. Haleluya. Kwa kanisa lolote ambalo Ni kanisa lenye nguvu, utaliona linaishi kwenye maono. Lolote chochote ambacho kinafanya. Leo tuna Alpha Dream Media hapa. Haleluya. Alpha Dream Media ikipiga chenga ukamkuta yuko Zuchu kule wanamshuti Zuchu tayari. Haleluya. Alpha Dream Media ya kanisa yetu imekwisha. Kwa sababu gani? Ndio, nitapata hela nyingi, nitahubiri injili. Unahubiri injili na hela chafu. Haleluya. Ni sawa sawa na money laundering. Kwa wale wanaofahamu, ni umetakatisha fedha kwenye ulimwengu wa roho. Na huku kwenye ulimwengu wa roho tukitakatisha fedha, hata hatujaweka mifumo ya kugundua utakatishaji wa fedha, si ndio? Kwa Alpha Dream Media tutaiona ikifanya vitu ambavyo vinamtukuza nani? Vinamtukuza Bwana. Amen. Hata tukimiliki studio kubwa ya mabilioni alafu ikawa inamtukuza Bwana. Haleluya. Shetani amekamata media, anafundisha anachokitaka, na sisi tukakamata media tukafundisha injili iliyo hai, kanisa lenye nguvu. Haleluya. Kila tunachokifanya tusiame kwenye maono. Hilo ndilo kanisa lenye nguvu. Jambo lingine, kanisa lenye nguvu linamjua sana mwana wa Mungu, yani Kristo Yesu. Utasoma pale kwenye Efeso. Jambo la tatu, kanisa lenye nguvu limehitimu katika umoja wa imani. Nimeshasema sana. Wangapi wamehitimu mahali hapa? Wangapi wanasikia nimegraduate? Haleluya. Wangapi wanasikia wamehitimu? Kwa nini Biblia inazungumza habari ya kuhitimu? Amen. Yaani Biblia inazungumza habari ya kuhitimu. Haleluya. Ukisoma pale kwenye Efeso, kwa habari ya kufikia kimo fulani, ili tusichukuliwe na upepo. Amen. Sikia hapa, waliohitimu wako namna hii. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengeke. Hiyo ni Efeso 4 mstari wa 12 na kuendelea. Mstari wa 13, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Tunahitimu tusiwe tena watoto nini? Wachanga. Maana yake tunapookoka ni vitoto vichanga. Haleluya. Mchungaji amekuhubiria, nani amekuhubiria, amekuongoza sala ya toba, wewe ni katoto nini? Kachanga. Utapewa maziwa yasiyogoshiwa, yani neno la Mungu, lakini yale magumu magumu utapewa. Amen. Utaanza taratibu, unanyeshwa chakula kilaini. Haleluya. Chakula nini? Kilaini. Dalili kwamba bado wewe ni mtoto mchanga, pale unapopewa chakula kigumu unaanza kusema, ili kanisa linajida, ili kanisa mimi nitaliama. Kanisa ni moja. Haleluya. Hatuna makanisa mawili duniani. Ndio lazima tufikie umoja wa imani. Aliyeokoka Marekani, aliyeokoka Australia, aliyeokoka Zanzibar, aliyeokoka Kilimanjaro, aliyeokoka Arusha, tukiwekwa pamoja, haijalishi tunazungumza lugha gani, tunazungumza kitu kimoja. Hilo ndilo kanisa ambalo limehitimu katika umoja wa imani. Ndilo kanisa ambalo limehitimu katika umoja wa imani, linamjua Kristo. Tunaposema tuliokoka, Yesu wetu ni wa namna hii. Yaani wewe Yesu wetu ni wa rangi hiyo hiyo. Haijalishi Marekani, haijalishi wapi. Kuna watu leo wanajitetea vitu vya ajabu. Wanasema mbona nchi za nje kama sijui wapi, mbona wanavaa vinguo vifupi na maana wao hawajaokoka. Sikiliza, soma historia, acha ujinga. Nikaamua kusoma historia ya mavazi. Amen. Nikagundua suruali zilianza lini. Suruali zilianza kipindi cha vita. Na watu wa kwanza kuvaa suruali walikuwa ni wanajeshi wa kike. Haleluya. Kule Marekani. Kwamba walipoona wanaenda kwenye vita wakagundua sasa zile sketi zao hazita nini? Hazitawafaa. Ndio maana kwanza wanawake hawataki kupigana vita. Amen. Ndipo wakaanza kuvaa suruali. Walipotoka vitani wakaona zinawafaafaa hizi.
Wakaendelea kwenye jeshi kuvaa suruali. Wakatoka wakaendelea. Walipotoka na wao na mitindo wananyoa wakazitoa zikavaliwa na watu wa kawaida. Ndio maana leo unaona wanawake wanavaa suruali. Sasa usomi. Unahisi kwamba Marekani. Amen. Kwa na imani kanisa hili itakuwa tuulizane mavazi. Njoo na vazi la mtakatifu. Wazi mmoja mchungaji, sasa vazi la mtakatifu mchungaji likoje na vazi la kaba likoje mchungaji? Hapo unaweza ingekuwa vyema mchungaji ukaweka dressing code. Dressing code huna wewe moyoni mwako. Nimesema kanisa lenye nguvu ni la waabudu halisi. Waabudu halisi wanaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatoa dressing code. Haleluya. Roho Mtakatifu anakueleza kila kitu. Yeye ndiye mwalimu, yeye ndiye kiongozi. Kwa ukiwa unatoka anakuambia hapana, hiyo tayari ishakuvuka. Unapokwenda kununua anakuambia hii hapana. Unapoenda kuchagua mtindo anasema hii ndio yenyewe. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini jifunze kujua. Biblia imeandika pia. Amen. Kwa tunapozungumza habari ya kuhitimu katika imani, ni kujua imani ambayo sisi tumeamua kuigeukia. Wangapi wamehitimu mahali hapa? Na kama hujahitimu usiogope. Kuna watu ninajiambiaga kitu kimoja. Nisije nikasema mkasema mkwaje. Yaani kitu kimoja ni hivi, mchungaji, mimi siogopi kwamba ni mzinzi. Ila naogopa kwamba mimi nimekataa kuwa mzinzi na wakati ni mzinzi. Yaani mimi si mzinzi. Mkanibana kwenye kona, kweli bwana mimi mzinzi. Hiyo siogopi. Ila mkanibana kwenye kona, kweli mimi mzinzi, alafu nikamwambia hadi mwisho hapana. Haiwezekani, hamna. Mliniona? Nionyesheni ushahidi. Ulikuwepo? Kwani guest wanaingiaga tu wazinzi? Nyumba ya kwanza, unajua maana ya guest mchungaji? Guest maana yake ni guest house, yani nyumba ya wageni. Kwani nyumba ya wazinzi mchungaji? Mchungaji unajua baada ya mwisho wa siku mchungaji anasema ni kweli bwana hatuna ushahidi, mtumishi wa Bwana endelea kutumika kwa amani. Sasa wewe moyoni unajua kwamba mimi mzinzi. Kwa jambo la muhimu ni kutambua wewe uko wapi. Haleluya. Tambua bado sijahitimu. Ukishatambua sijahitimu, chukua hatua ya kuhitimu. Haleluya. Usibaki katika kimo kile kile. Kama unatambaa sema Bwana nitatambaa hata lini? Nataka kusimama, nitasimama dede kama lini? Nataka kuanza kutembea, nitatembea tu hivi taratibu kama lini? Nataka kukimbia, nataka niwe na uwezo wa kukimbia. Bwana nitaanguka anguka kama hadi lini? Nataka niwe imara, nisichukuliwe chukuliwe na kila na upepo wa kila mafundisho. Leo hii watu wanavutiwa na kila upepo wa mafundisho. Hapa linaweza likazaliwa lidini lingine jipya hapa likatukombea washirika hapa. Likaja huko na investment yake, na kabla hatujaweka lile kanisa letu lenye AC, likajenga kanisa lenye AC vizuri, linapiga pale fire na drums na nini, ukashangaa na sifa robo wamekwenda kule. Nini hawataki tu kuambiwa vaa vizuri, pandisha suruali kwenye kiuno, kaa vizuri, wewe ndo mtakatifu, usitunyolee viduku hapa vya Balotelli. Hawataki kuelezwa. Sasa kule ambia wewe Balotelli mwenyewe kaokoka, njoo tu hivyo hivyo. Tunakatiwa kanisa nusu. Kwa nini? Msiogope. Haleluya. Wale bado. Na ukuaji wa kanisa ndivyo ulivyo. Linajaa, linapigwa fyekeo. Haleluya. Mnakuwa kama mnazimia hivi, lakini hamzimii, ndio mnajaa nguvu. Haleluya. Ogopa wale wanaosema niko hapa tu, niko. Wengine wanatoka wanaenda narudi, niko hapa. Waangalie wamejaa. Haleluya. Usikute ndio wanaenda. Wewe nenda tu lakini rudi. Mtu mmoja akamwambia mamangu, yaani wewe rudi tu kwenye dini yako, si tupo tu hapa. Sasa tufanyeje? Mamangu akaacha wokovu. Alipata mwalimu kipofu akamwambia, nenda tu kwenye dini yako, si tuko tu hapa, tumeshayazoea haya. Yapi uliyoyazoea? Usiishi uokovu, unazoea uokovu. Kuna watu wamezoea zoea uokovu. Haleluya. Hawauishi nini? Uokovu. Ni watu waliopoa. Hawa hawatengenezi kanisa lenye nguvu. Hao bado hawaja graduate, hao bado hawajahitimu. Kanisa linahitaji watu ambao wamehitimu katika umoja wa imani na kumfahamu sana huyo Kristo, na hata kukua kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Watu ambao hawachukuliwi na kila upepo wa mafundisho, watu ambao hawachukuliwi na kila upepo wa imani. Sio mimi, Biblia inasema. Hapa anasema hivi, ila ili tunapohitimu ili nini? Sema nikuambie nisikwambie? Niwaambie, unapohitimu katika imani na kumjua sana Kristo, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ni ili iweje? Ili iwe hivi, Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu. Tena hila za watu, pigia mstari. Haleluya. Kwa ujanja, tena pigia ujanja ujanja mstari. Leo kuna injili za ujanja ujanja, na wasomi ndio wanatumia akili zao kuhubiri injili za nini? Za ujanja ujanja, wakisaidiwa na shetani baba yao. Tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na katika kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Haleluya. Nikifika hapo najiona mimi ni Yesu. Haleluya. Kwa sababu yumo ndani yangu. Lakini kwa nini mimi na yani kukua kwangu na yani ni Yesu mtoto. Haleluya. Na kuwa kumwelekea Yesu Kristo. Haleluya. Hata kama namfanana baba yangu wa kiroho, kwa sababu baba yangu wa kiroho naye anamfanana nani? Yesu. Sasa mtu unakuta amfanani baba yake wa kiroho, amfanani yeyote, yuko tu. Haleluya. Tukue hata kumfikia Kristo. Ni lazima tuhitimu. Tuhitimu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, sifa ya kanisa limejengwa kwenye neno la Mungu lisilogoshiwa. Ukisoma Petro wa kwanza 2:2, kanisa limejengwa katika neno la Mungu lisilogoshiwa. Hata hapo katika Efeso nimesoma pia kujenga msingi wetu katika kweli. Jambo lingine la tano, linamiliki funguo za ufalme wa mbinguni. Mathayo 16:19. Sisi tunamiliki. Haleluya. Lolote tunalolifunga duniani mbinguni limefungwa. Nasema hivi, tunalolifungua duniani na mbinguni limefanya nini? Kwa kanisa hatuna uoga uoga. Haleluya. Yaani kanisa linapenya ambapo wengine hawawezi kupenya. Haleluya. Hata kanisa la mahali hapa wengine wanaweza wakashangaa imekuwaje liko hapa lilipo. Ni kwa sababu tunafungua. Haleluya. Kwa lazima ujisikie unafungua. Lakini ukitembea ambayo umepoteza funguo, maana yake tayari unapoteza sifa ya kanisa lenye nguvu. Kanisa lenye nguvu lina funguo. Kuwa na funguo maana yake una mamlaka. Haleluya. Na lolote tunalolifunga